Niko να το. Άνοιξε το.
Shirika la Utangazaji Tanzania. Moja kwa moja nipo katika eneo la Mgulani, kikosi cha usafirishaji KJ 95. Kama ambavyo unajua, Novemba 12, 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimwagiza mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo kwamba ahakikishe kwamba magari yanaondoka kuelekea mikoa ya kusini, nikimaanisha Mtwara, Ruvuma na Lindi kwa ajili ya kushughulikia korosho. Na tayari mimi nimefika katika eneo hili ili basi nione jinsi ambavyo maandalizi yamefanywa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Magari yapo tayari, na wewe Mtanzania ni vyema sasa tukujuze kupitia television ya taifa. Lakini pia nitazungumza na msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Meja Gaudens Ilonda ambaye atatuambia namna ambavyo wao wamejiandaa. Meja, habari?
Ni njema kabisa.
Pengine tumeona kwamba mnatekeleza tayari agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa ningetamani kujua idadi ya magari yanayoondoka kuelekea mikoa ya kusini, lakini pia uwezo, magari yana uwezo wa kubeba pengine tani ngapi? Karibu.
Ni vizuri kwamba operation hii, operation Korosho, kama ulivyosikia, ni operation ambayo ni tamko la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na sisi kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tuko tayari na tunaanza kutekeleza jukumu hilo. Tumeanza toka jana, magari yameanza kuondoka. Hata leo hii magari unayowaona hapa nyuma ni sehemu tu ya magari ambayo yanatakiwa kuelekea kusini katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma.
Na pengine leo sasa mnategemea kwamba magari yanaondoka mangapi kwa Mtanzania aweze kufahamu?
Kwa Mtanzania kwa kuweza kufahamu ni kwamba zaidi ya magari 70 tunatarajia kwamba yataondoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini.
Na yataondoka kuelekea mikoa ya kusini kuanzia sasa hivi. Pengine sasa tuzungumze swala lingine kuhusiana na magala. Kuna magala ambayo kule Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba ulinzi uimarishwe katika magala yote. Pengine nyie kama Jeshi la Wananchi Tanzania mmejipangaje?
Kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, baada ya tamko la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo alitoa maelekezo, na nikuhakikishie kwamba kuamkia usiku wa leo magara yote yamewekewa ulinzi wa kutosha, yana ulinzi madhubuti kabisa na hakuna mtu yeyote wa kuchezea pale.
Ndio. Watanzania wanatamani kujua pengine shughuli za upakiaji utakuwaje, labda kwa kifupi tu ili basi tuweze kufahamu shughuli itafanyikaje kule katika mikoa ya kusini.
Shughuli za upakiaji wa magunia ya shehena ya korosho itafanyika usiku na mchana.
Ndio.
Hii yote ni katika kutimiza lengo tulilopewa kuhakikisha kwamba korosho zote zinabebwa, zinasombwa kwa wakati. Tumejipanga. Kuna vikosi, kuna askari wa kutosha ambao wamemwagwa katika eneo la Mtwara tayari kwa kukabili shughuli hiyo.
Meja Ilonda, wewe kama msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania, tunatamani kujua operesheni hii ina tofauti gani na operesheni zingine ambazo sisi kama raia wa kawaida tumezoea kuziona?
Ni vizuri, hilo swala ni la msingi sana. Kwanza kabisa operesheni ya leo au operesheni hii ya korosho ni operesheni tofauti kabisa na operesheni nyingine. Hii ni operesheni inayofanywa na wanajeshi, lakini si operesheni ya kijeshi. Hii ni operesheni ya kutoa huduma kwa wananchi, kuhakikisha kwamba korosho zilizoko kwenye maghala zinasombwa na wao wanapata haki yao.